Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana jijini Dar es Salaam kupokea na kujadili taarifa ya kamati maalum ya wanasheria wa Afrika Mashariki waliotumwa nchini Burundi na kwenye kambi za wakimbizi kufuatilia na kuona kama mahakama ya katiba ya nchini Burundi ilitenda haki kumruhusu rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza kugombea awamu ya tatu ya uongozi wa nchi hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufungua mkutano wa mawaziri na wajumbe kutoka nchi zote za Afrika Mashariki waliokutana jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa mkutano huo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Tanzania, Bernard Membe, amesema pamoja na kupokea taarifa hiyo kutoka kwa timu ya wanasheria iliyotumwa nchini Burundi, pia watapokea ushauri kutoka kwa washauri maalum kutoka nchi za Afrika Mashariki.
Kuna timu ya washauri maalum wa Afrika Mashariki, eminent persons akina Mzee Warioba, na wenyewe walitakiwa watume taarifa yao katika kikao hiki, na taarifa zote hizo zitachanganywa na taarifa ya mwenyekiti wa mawaziri wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe ambayo ilikwenda Burundi kukutana na uongozi tena wa Burundi pamoja na makambi ya wakimbizi. Taarifa hiyo itachanganywa na hiyo, alafu baadaye tutaiandika ripoti yetu leo jioni.
Kuundwa kwa timu ya wataalamu wa kisheria kutoka nchi zote za Afrika Mashariki kwenda nchini Burundi kufuatilia kitaalamu hali ilivyo na kutoa ushauri wao kumekuja baada ya wakuu wa nchi za Afrika Mashariki kukutana tarehe 13 mwezi huu jijini Dar es Salaam, pamoja na mambo mengine kujadili jaribio la kumpindua rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza. Kutoka Dar es Salaam, Victor Robert, Channel 10.